Samunko, that's my good name as I told you. Asante kwa unaendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Behind the camera niko na Harun 360. Shukran sana kwako na wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Geita TV Online. E bana Nyakabaya, inakuwaje mzee?
Bana, niko poa.
Kama kawa.
Fresh mno.
Poa bana. E bana, kabla sijaendelea na kitu chochote nikupe pole sana.
Nashukuru.
Bana, tulisikia maneno mengi mno kwamba Nyakabaya ndo hivyo amekufa, imekuwaje?
Kumbe mimi nipo, kumbe ni popo.
Imekuwaje mzee? Okay. Hapo unanikumbusha nyimbo moja walisema umefanyaje tena?
Nimebaka mwanafunzi, kumbe mimi nipo yani.
Okay, poa. Pole sana mzee. E bana, ilikuwaje kwani?
Kuhusu mwanafunzi mimi sijui, kuhusu ajali mimi ndo naijua yani.
Okay, ajali ilikuwaje bro?
Ajali nilikuwa nitoka sehemu fulani hivi kwenye show, kwa hiyo tukagongana na mtu. Sio kwamba niligonga mtu au nilipata ajali kwa nini, niligongana na mtu ndo nikapata ajali. Ni kawaida kwa mwanadamu kupata ajali yani.
Kabaya, bila kupotezea time. Nimewaona leo umepiga show kwenye stage moja na Bahati Bugarama. Kwanza ni kitu ambacho nikupe big up sana. Hongera sana, na ni kitu ambacho pia kilikuwa kinanitatiza na kunipa maswali mengi kwa sababu nimekuwa nikishuhudia kuna bifu, instead of beef pia kulikuwa kuna maneno, mtu akiimba nyimbo anamuimba mwenzake anamtukana, lakini nikawa nawaza kwamba inakuwaje jamaa wataweza kupiga tena show pamoja au vipi, lakini imekaje kwa upande wako, umewezaje kushinda hilo issue?
Haraka tu kwamba kwa haraka haraka show ya leo, kwa mfano niko na pacha wangu. Sijawahi kupiga show na mtu ambaye ananitukana, kwa sababu kuna watu ambao wanatukana, kwa mfano kama wasanii baadhi. Kwa mfano kama nikaimba nyimbo ile ni Msamea Gedabo, sijawahi mimi kutukana, wanatukana wale, kwa sababu mtu anayekutukana na kukubali, umeelewa? Mtu anayekusema vibaya na kukubali. Kwa hiyo mimi wananikubali kama WCB, nyimbo za asili Tanzania, ni msafi wao. Ni kama mimi.
Kuna swali moja ni la kizushi. Huwa kwenye interview zangu huwezi sipendi kumzungumzia msanii. Ushanielewa? Sipendi kumzungumzia msanii, lakini kwenye issue ambayo imekutokea nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu sana. Sijaona company kubwa sana ya wasanii kukufuata, kukupa pole au hospitalini. Hii inatokana na nini hasa?
Kwa nyimbo za asili kwa haraka haraka tu hawana ushirikiano, kwa sababu wamebezi sana kwa mambo fulani ya ushirikina. Umeelewa? Mimi nahisi kama vitu kama hivi.
Okay, let me switch to the another question. Umegusia ushirikina na ilikuwa ni swali langu la mwisho kwako. Sawa? Inaaminika kwamba kwenye Tivoli usipomloga mwenzako hautoki. Sasa hii wewe imekaaje kwa upande wako bro? Unafanya au wewe unaiamini kwamba ipo?
Hiyo haipo. Maana mimi najiita mshale wa chuma upige konzi. Kwa hiyo hajafanikiwa aliyefanya vitu kama hivyo. Lakini sikubali, Mungu yupo. Vitu kama tuseme kwa haraka haraka, umeelewa? Mimi nahesabu tu kama ajali, sio kwamba ilifanywa kwa msanii au kwa mtu yoyote. Kwa hiyo tunamwachia maanani hiyo, vitu kama vipo, kama kifo kifo.
Ya mnafanya labda mnafanya show na wasanii labda watatu on the same stage. Unakuta kila msanii anakuja na fundi. Anakuja na fundi, then kuna mambo ambayo yanakuwa yanaendelea pale. Ile wewe inaleta tafsiri gani kwako wewe?
Mimi napoingia naingia kwa sababu unapokuwa naingia pale naingia mimi kama mimi na mashabiki wangu, kwa mashabiki wanakuja kumwangalia Nyakabaya, kwa sababu jina nitakuwa nimeshaitengeneza, kwa sababu kila mtu anaingia kwa mshabiki wake, umeelewa? Kwamba Nyakabaya na idea hii hapa, fulani anaingia na idea hii hapa hivi. Kama mtaalamu anaingia mtaalamu, sijawahi mimi kumuona mtaalamu kwa kweli kwenye show kama zangu hivi, ninapoingia kwenye show sijawahi kumuona mtaalamu, mheshimiwa kumlazi. Lakini kama mimi naingia kama mimi na mashabiki wanaingia kama mashabiki wa Nyakabaya, na wanaomshabikia ni Nyakabaya kama mwenyewe.
Kwenye swali la mwisho ni la kizushi pia. Nilikuwa naongea na Bahati Bugarama nikamwambia kwamba nimeona mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka mkubwa sana kwake kwenye industry ya muziki wa Tivoli. The same same kwako pia. Nimeona kuna ngoma uliachia ya bado nipo. Imefanya poa sana kwenye tasnia hii ya muziki na tumeona imeuza na mashabiki wameipokea. Sasa tutegemee kwamba utakuja kufanya kazi na nani mkubwa ambaye umeshampanga kwamba atakuja kufanya naye kazi ambayo inaweza kuwaridhisha mashabiki wako na kuwavuta wale ambao walikuwa bado hawajawa mashabiki wako waweze kusogea karibu na wewe.
Tu kwamba najiamini kwamba muziki wa asili mimi nipo nipopo. Kwa mara ya kwanza kama ulivyoona niko na Blaza K, niko na Kingwendu, niko na Sani Kibao, lakini kwa hii hapa ya kifo niko na Saida Karoli pamoja na Madu kutoka Dizimu, na maanisha maji chumvi Dar es Salaam.
Kwa hiyo mimi najiamini kwamba mimi nipo, kwa sababu unajua kwamba msanii wa nyimbo za asili unapokuwa unatoa wewe kama wewe unajua kwamba unajiamini, umeelewa vizuri. Na nafuata mfumo wa Diamond. Samahani, sio kwamba naiga, umeelewa. Ukimwona mtu ametengeneza sawa, Mungu alisema kwamba usiige, usirubuni, fanyeje, lakini angalia mwenzio anafanya kitu gani. Ndio maana nimemtafuta Saida Karoli na Maduu. Nahisi kwamba hii Akifu nitakuwa na Maduu pamoja na Saida Karoli, wale mashabiki wa Nyakabaya. Na waahidi kwamba baada ya siku mbili tatu mnakutana na kigongo kikubwa. Mimi ndo Diamond wa Kisukuma, au sio bana? Mimi nipo.
Usisahau kusubscribe, like na comment.